Yo, e bwana, hizi habari za Diddy sasa zimekuwa ni too much mtazamaji. Sababu kila pahali ukiingia bwana ni PIDIDY PIDIDY PIDIDY, kila mtandao wote, iwe ni YouTube, iwe ni TikTok, bwana, iwe ni Instagram, iwe ni Twitter, iwe ni Imo, bwana, kila pahali ukiingia bwana story ni PIDIDY. Unajua ni kwa nini mtazamaji? PIDIDY ni mtu maarufu sana. Ndio maana tunamwongelea sana. Ingekuwa ni mtu ambaye hajulikani basi story hizi ingekuwa zimeisha kitambo, lakini kwa sababu bwana PIDIDY ni mtu maarufu sana ndio maana tunamuongelea sana. Wewe ukisikia PIDIDY mpaka ni rafiki yake Jay-Z, Jay-Z ambaye ni rapa mkubwa hivi duniani, na pia kuna Jay-Z ni bibi yake ni Beyonce, kumaanisha basi hii ni group ama ni familia ya watu wakubwa sana duniani. Ndio maana mpaka sasa bado tunamuongelea huyu PIDIDY hata akiwa gerezani na hata pia akitoka gerezani. Bwana, kutokana na habari hivi zilizoenea, zimeenea mpaka zikawafikia wachungaji bwana. Wachungaji wengine wameweza kuzipata habari hizi, na ningependa nizidi kukuelezea kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Bwana, kama unaangalia habari hizi na bado hujasubscribe, bwana unanikosea sana. Pata kusubscribe pale ili tuweze kwenda wote, ama zidi kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja mtazamaji. Sio kusubscribe tu bali unashare pia kwa marafiki zako, ama pia unashare video hizi kwa watu wako wote wa karibu, wazidi kuzipata habari hizi na wazidi kusubscribe ili tuzidi kwenda wote sana sana. Sasa bwana, mchungaji mmoja ameweza kufurahia tukio hili la Diamond na PIDIDY. Mchungaji huyu katika kuhubiri kwake amefurahia sana. Anasema amekuwa akifuatilia haya mambo ya Diamond Platnumz na PIDIDY. Bwana, na ni mchungaji lakini anafuatilia haya mambo. Anasema kwamba alikuwa akiangalia show moja ya Diamond Platnumz ile aliyokuwa akiperform kule Mbeya. Kama kawaida mtazamaji, unajua ile show ya Mbeya ilikuwa iko na vurugu sana, sababu ukiangalia kulitokea matukio mengi pale. Ukiangalia Zuchu alirushiwa makopo pale kwenye stage, na hata pia msanii Mbosso pia alitaka kuvuliwa kofia yake, alitaka kuporwa kofia yake. Matukio yalikuwa ni mengi kwenye ile Wasafi Festival ya upande wa Mbeya kule. Sasa huyu pasta ama huyu mchungaji anasema kwamba alikuwa anafuatilia hiyo show, na anasema baada ya Zuchu kurusha makopo akaondoka kwenye stage, akaja Mbosso. Mbosso naye akataka kuibua kofia lakini akamaliza show yake akaondoka. Sasa baada ya hao wote kuisha, Diamond Platnumz kama kawaida ndo huwa anafunga show. Baada ya Diamond Platnumz kuja, watu wakaanza kusema bwana hatumtaki huyu Diamond Platnumz sababu ni mke wa PIDIDY. Watu walikuwa wanagoma sana, wanasema Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni mke wa PIDIDY, sababu kutokana na ile issue ambayo yeye Diamond Platnumz alienda kule nyumbani kwa PIDIDY na wakakaribishwa na PIDIDY waangalie movie, na yeye akakubali kwenda kuangalia movie. Basi watu wanajijazia ya kwamba tayari Diamond Platnumz huenda alilala na PIDIDY, lakini Diamond Platnumz anasema hakuna kitu kama hicho ambacho kilitokea. Na hata baba yake Diamond Platnumz mwenyewe ambao ndo mzee Abdul huyu anasema ya kwamba, ama mzee Nasibu anasema kwamba yeye anavyomjua Diamond Platnumz, bwana Diamond Platnumz hawezi kufanya kitendo kama hicho, eti kulala na mwanamume mwingine. Sababu anasema kwamba amemlea Diamond Platnumz kwenye maadili mema, na pia isitoshe Diamond Platnumz sasa hivi ana hela, ameshajipata kila kitu. Ingekuwa anataka kulala na mtu sababu ya utajiri, basi angekuwa amelala hapo zamani, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa sikashajipata na kila kitu ambacho mtu anahitaji hapa duniani. Sasa atalalaje na mwanamume ili apewe maarufu ama ili apewe mali? Bwana, huyu ni babake Diamond Platnumz ambaye alikuwa anatuelezea kwa kusema ya kwamba kwa watu waliokuwa wanasema mwanawe ameweza kulala na PIDIDY, Lakini mambo kama haya mzee ameweka sawa, akasema mwanae hawezi akafanya jambo kama hilo. Kwa sasa huyu mchungaji pia naye ameweza kujibiwa rasmi na babake Diamond Platnumz. Japokuwa huwa wamemtenga kwa sasa sababu fulani tu hapo za huyu mamake Diamond Platnumz na babake waliweza kukosana kipindi cha nyuma hapo. Sasa hivi Diamond Platnumz yuko na mamake, lakini babake hawaishi nao, hawaishi sawa wote. Si unajua mtazamaji, kuna yale mambo unampatia mwanamke mimba alafu unamkimbia usipokijua, mwisho wa siku ule mtoto anapambana hadi anakuja kuwa na hela, alafu ukitaka kurudi hapo ndo inakuwa ni vurugu. Sasa hilo ndio sakata ambalo naliona mpaka sasa. Diamond Platnumz anaishi na mamake wala haishi na babake. Sio eti babake alifariki, bali babake yuko na kila siku huwa tunafanya naye interview na anatufungukia mambo mengi kuhusiana na huyu mwanawe. Kwa sasa yule mchungaji ameweza kujibiwa kwa kuna babake Diamond Platnumz. Pia kuna jamaa mmoja anazidi kueleza, anasema kwamba bwana, hawa vijamaa hawa unaoona hawataki kuoa. Kila siku wako na mademu wakali lakini hawataki kuoa na pia hawana, yani hawapati watoto. Bwana, hawa itakuwa wamepitia kwa PIDIDDY. Unajua mtazamaji, sasa mambo ni mengi, yani kila kitu basi mtu anasingizia PIDIDDY. Jamaa mwenyewe anafunguka na anasema, anawataja listi ya wasanii ambao wana kila siku anaona na warembo lakini hawataki kuwazalisha wala hawataki kuoa. Anasema inaweza kuwa pia tayari hawa wameshapitiwa na PIDIDDY. Baadhi ya wasanii hao anasema kwamba ni kama vile Jux, unamwona anabadili warembo lakini mambo ya kuoa ni bwana hataki kuoa. Na pia sio Jux tu peke yake, kuna Ommy Dimpoz pia, yani hao wote hawana watoto. Wanabadili tu wasichana, lakini mambo ya watoto hawataki. Sijui kama hawataki ama ndio mpango gani huo. Bwana, huyu jamaa anasema huenda ikawa hawa tayari wameshapita kwa PIDIDDY, ndio maana hawana nguvu hizo. Bwana, mambo ni mengi sana hapa mtandaoni, kila mtu anaongea stori zake kuhusiana na PIDIDDY. Bwana, zidi kusubscribe kama ambavyo nimekuahidi, nazidi kukuwekea habari zingine motomoto, na pia nazidi kukuwekea habari zingine kalikali ambazo zinatendi hapa nchini Tanzania na kwengineko kule. Uzidi kufuatilia. Kama huja subscribe mtazamaji, basi unanikosea sana. Zidi kusubscribe ili tuweze kwenda sawa na mambo haya ambayo yanajiri kila kukicha.